Dumila ni mwandishi mkongwe aliyoandika vitabu vingi kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kimombo. Amewapa motisha waandishi wengi chipukizi na kuwavutia wasomaji katika kazi zake. Uandishi wake umekuwa ukizungumzia dini, siasa, utu na mandhari na mambo mengi yanayonufaisha jamii.
Mimi naitwa Faraji Umar Dumila. Mimi ni mzaliwa wa kisiwa cha Siu ambacho ni sehemu ya kaunti ya Lamu. Ni kisiwa cha zamani, na kwa bahati nzuri nilipozaliwa, baada ya muda mfupi mamangu akafariki. Sasa wajomba zangu wakanichukua wakanileta Mombasa kwa wake zao ili wanilelee. Wajomba zangu hao ni Muhammad Bwana Mkuu na Muhammad Bwana Mkuu Bishe. Wake zake ni wa Muhammad Bwana Mkuu akiitwa Fatuma Athman, kwa jina la kiutotoni aitwa Mombasa. Tokea hapo nilipokuja Mombasa, mimi nilisoma chuo kwa Qur'an, nilisoma kwa Mwalimu Dawa ambapo leo inaitwa Anisa Moscow pale, ikiitwa msikiti wa Mwalimu Dawa. Nikasoma hapo mpaka nilipohitimu. Na mwalimu wangu wa daima kabisa ni Mwalimu Said bin Ahmad ambaye maarufu sana. Nilikuwa saa zote niko pamoja na yeye.
Faraj Dumila, mbali na kusoma elimu yake ya dini, alisoma elimu ya dunia alipojiunga na shule inayojulikana kama Arab Boys Primary School, ambapo alipomaliza mwaka 1022 alijiunga na Arab Boys Secondary School ambayo kwa sasa inajulikana kama Hamisi Boys.
Hii Hamisi Secondary School nikasoma, nikafaulu kupata Cambridge School Certificate. Nikaingia kazi ya ualimu, lakini sikudumu, nikaiacha kazi ya ualimu. Nilifanya training ya Coast Teacher Training College, lakini sikumaliza kwa sababu ilikuwa si hamu yangu sikusomesha, hamu yangu ilikuwa kuandika, kwa sababu tokea tulipokuwa skuli mimi nilikuwa nikipenda sana kuandika, na tukaanzisha gazeti haswa laitwa The Arabian, na andiko langu la kwanza kabisa likiitwa The Unfailing Friend, yani rafiki asiyekutupa. Jamaa sasa walikuwa hawajui huyu rafiki asiyekutupa ni nani. Sasa nimueleza sifa yake, ni hodari, hakutukani, ukimtupa yeye anakubali, ukimtukua, ukimuuliza maswala na kujibu maswala yote. Kisha mwisho ndio nikasema huyu Unfailing Friend ni kitabu kama Qurani, si kitabu. Basi mwalimu wangu akalisifu sana ile andiko. Mwalimu wangu huyu akiitwa C.C. Rickett, mzungu. Tokea hapo akanipenda. Kila asubuhi watu hukutana assembly ile. Jambo la kwanza alilosema na kwamba alilisifu andiko la Faraji Dumila la The Unfailing. Tokea siku hiyo basi hamu yangu kufanya kazi nyingine yoyote. Ilikuwa kazi yangu ni kusoma, kuandika, kutangaza katika redio kabla sijaenda Nairobi.
Baada ya kumaliza shule, alijitosa kwenye uandishi wa magazeti ambapo aliandika kurasa za Mombasa Times likiwa gazeti la serikali na vile vile kujiunga katika redio akiwa mtangazaji wa Sauti ya Pwani.
Nasaidiwa na watu wengi sana. Utamuona mmoja alinisaidia hivi karibuni, mzungu, na piga picha naye alipokuwa kwa Nairobi, tushakuwa watu wazima. Sasa nilipomaliza hapo, ilikuja wakati kwamba serikali wajua walikuwa hapendi Ngala awe akitangazika mara kwa mara. Wakaona hili gazeti la Mombasa Time na Sauti ya Pwani na Sauti ya Mvita yamtangaza sana huyu, yafunika wakubwa wa Nairobi ambaye Kenyatta. Basi ile waziri wa information akasema lazima magazeti haya yaondolewe kwa sababu Mombasa Times yao. Akaambia basi igurishwe, ipelekwe Nairobi, itangamanishwe na the East African Standard. Sasa mimi sina la kufanya hapa isipokuwa kutangaza katika Radio Sauti ya Mvita tu. Na vile vile mwishowe Sauti ya Mvita ikahamishwa ikapelekwa Nairobi. Ilipohamishwa sasa ikawa mimi maandishi yangu hayatokezi sana, kwa sababu kwa bahati nzuri vile vile likaanzishwa gazeti Taifa Leo. Mimi nikawa mmoja wa Wenye kucontribute, yani wenye kupeleka makala yatiwe katika. Na kwa bahati nzuri kule alikuwa na kijana mmoja asili yake ni Pwani, tuliwahi kufanya kazi naye hapa Sauti ya Pwani gazeti, aitwa Hari Sambo. Hari Sambo sitamsahau kwa sababu tulishirikiana sana tulipokuwa Nairobi, akitia makala yangu mengi katika Sauti, katika Taifa Leo. Kisha lilitokea gazeti, kabla ya hapo kulikuwa na Nyota Afrika, ikawa naandika makala, andiko lako katika hii Nyota ya Pwani ilikuwa ni The Thermometer of Love, yani kipimo cha mapenzi.
Uandishi wake ulimpa umaarufu na kumpa fursa ya kutembea nchi nyingi Afrika na duniani. Pia ziara zake zilimfikisha kukumbana na wakuu serikalini na kumpa kumbukumbu.
Nilitukuliwa na rafiki yangu kwenda katika lunch ya rafiki yake. Sipokwenda nikakutana na Moi na mkewe. Sasa nakaa mimi na mkewe nikaanza na kumhoji hoji. Basi wajua alisema nini? Moi asema mimi bwana sili chakula isipokuwa kile kinachopikwa na Lena. Mkewe aitwa Lena. Akasema mimi sili chakula mpaka kilichopikwa, mpaka niwe sina budi niko nje ya mji au niko katika kazi nyingi ambazo sitawahi kula. Akasema mimi kufaulu kwangu na kuendelea katika kutumikia umma wangu nategemea sana Lena Moi. Waona hii, alifurahi sana nilipoandika makala hayo. Sasa makala hayo nitakuonyesha na nukuu hapa. Akafurahi sana kwamba hajui kama maanake mimi ninasoma elimu gani yatokea Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad alikuwa akimsifu mkewe hadharani, asema Mtume Muhammad asema mimi kufaulu kwangu kutokamana na nani? Nabii Khadija, kwa sababu alipokuwa yu hapa tabu akamliwaza, alimpa biashara, akawa meneja wake. Haya, sasa mtu ambaye kwamba hakusoma jambo lile, hakumsoma habari ya Sayyidatina Khadija, ataona huyu anatokana wapi mambo haya? Sasa hivi vitabu Moi Kenyatta alivipokea mwenyewe kwa mkono wake. Nikienda Gatundu nikipelekwa na Bwana Mburu, utamwona pia katika vitabu vangu. Mburu huyu alinipenda sana, akawa kila wajua kwa nanua akipenda sana kwa kusikiza mashairi na ngoma Kenyatta. Basi tukaenda Gatundu kila siku ya Jumamosi hivi, tukaenda. Sasa mimi nikamsomea, akapokea akatasaini. Ameendorse vitabu vangu mara tatu, cha Mambo ni Mazuri, Wasifu Kenyatta na cultural richness. Unaona? Sasa hizi walikuwa mimi kwa karibu niachishwe kazi katika nini? Katika idhaa. Ati kwa nini? Safari moja nilisema hili gazeti la East African Standard laandika mambo ya uzunguni tu, kama sisi hatuko hapa, Kiingereza chake cha uzunguni. Sasa kwa mmoja hanipendi, ni permanent secretary huyo, akasema huyu afukuze kazi, huyo atakutuletea balaa sisi na Standard. Ushafahamu? Sasa ndo ambao kwamba ile nililoandika si jambo baya, kumbe yule editor hajui kama mimi editor anipenda. Akaja Mungu nikamwendea nikamwambia, bwana, kwa nini unataka kunifukuza kazi? Jambo gani? Akaambia mimi naandika kwamba gazeti lako laandika mambo ya Uingereza makubwa makubwa, Kiingereza kikubwa kikubwa. Akasema, akanipa mkono, ambaye hili ndilo nitakalo mimi. Unaona? Sasa maskini niliporudi hapa, salama wa director wetu wa VOK alikuwa ni nani? Alikuwa James Kangwana. Nikamweleza, akanambia bwana, sisi twajua, basi wewe nyamaza sasa, utaendelea, usihofu, hakuna atakaye kufukuza, huna sababu ya kufukuza. Unajua, napambana na mambo kama haya, lakini navumilia.
Na je, uandishi alisomea wapi?
Mimi nasoma, nijifunza mwenyewe nini uandishi kupitia kwa mafunzo ya barua, yani Through correspondence college Britain. Nikapasi, nikapata shahada, nikapata credit. Sasa nikaendelea sasa, maanake mpaka muda ulipokuja kuna muhimu wa kufundisha watu kuandika, kusoma na kuandika, learn and progress. Sasa hawa watu mimi nikachaguliwa kuandika tukue makala madogo madogo yale niweke katika gazeti ambalo tulianzisha gazeti Learn and Progress, yani jifunze uendelee, katika Taifa Leo. Walifadhiliwa na chairman wao Curtis Albert. Tulipomwendea pamoja na mkubwa wa hiyo Jifunze Uendelee kutoka UNESCO, tulikuwa pamoja kila wiki tukifanya mikutano namna ya kuandika mambo. Hapo basi nikapata David Mule ambaye kwamba ndiye mkubwa wa, akaniandikia barua nzuri sana, akaileta kwa wizara yangu. Ilipokuja wakati wa kwa Australia yataka kuwachukua watu kutoka hapa, mimi kawa nilichukuliwa kwenda Australia kusoma.
Katika juhudi zake pia alikuwa mwanaharakati katika kupigania mabadiliko katika jamii.
Kitabu changu cha kwanza chaitwa Insha za Mwambao na Tabu za Nyumbani. Insha za Mwambao na Tabu za Nyumbani ni Kiswahili kitupu, na vile vile ni kutokana na safari zangu kutoka Zanzibar. Nikaona kule kuna wanawake wanaendelea mbele, wanasoma. Ha? Huku kwetu bado hata mtu alipata Cambridge School Certificate kwa hajatokea. Sasa nilipokuja nikapigana sana, nikaambia hawa manake wanaovaa buibui lazima waende skuli na nini, lakini ilikuwa shaanza ile Mbaraki Primary School ilikuwa ishaanza, lakini ni machache. Nikawa natilia hima, nikawatungia kitabu Banati wa Mwambao. Hicho kitabu changu cha pili, Banati wa Mwambao. Banati wa Mwambao chaeleza wanawake, angalia wanawake walikuwa utabu sana kupata picha za mwanamke, msichana wa kike, upate picha kutoka kwa baba zao. Lakini Luali Mbarak alikuwa ndiye wa pwani nzima. Nilipomwendea kutaka picha za watoto wake, mara moja alinipa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ansoma India, ansoma mambo ya ami na nini, na ni mtu ambaye anstaarabika sana, ni mtu hakuniambia ndo kesho tukua hizi. Ndio nikaandika habari ya Fauzia, nikaandika habari ya Fauzia, Fathia na Fauzia, Fathia na wengineo. Hawa waliletea hamu wengine wasichana wao kutaka kwenda shule. Sasa kulikuwa na tabu nyingine wakati huo, ilikuwa watu kuna ubaguzi ya waungwana wakubwa kuolewa na watu wasiokuwa waungwana wakubwa, tuseme Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Sasa ilikuwa maana hawezi kusema kwamba wewe si Mwarabu kwa sababu hatutokupa msichana wetu. Wakafanya nini kubwa, wakafanya mahari makubwa. Walipofanya haya mahari makubwa, mimi nikimwendea mwanamke mmoja hapa ambaye kwamba mashuhuri ya kupigania haki za wanadamu, haki za wanawake Kiislamu, aitwa Fatma Mngazija. Huyu bibi mashuhuri sana, utamwona mara nyingi yumo katika kitabu changu. Huyu bibi alipigana sana kwa sababu mtu wao mmoja alinyimwa mke kwa sababu ya mahari mengi, lakini yule wale kwa gari lake akatoa ile mahari yote yale yatakanayo na zaidi akatoa, ili makusudi kumdefeat ile nia yao mbaya. Haya, kaendelea sasa, kuna problem nyingine, problem ya eda na matanga. Hii eda na matanga nilipinga sana, nikasema mtu akifa, wanawake walikuwa wakiwekwa paka peka wakati wa marangi, haonekani na mtu mpaka hawapiki, mpaka apate, kwa sababu wanawake walikuwa matajiri, wale matajiri wajakazi wao ndio kwa wakipikia. Na matanga, siku za matanga watu yule alifiwa Si atakaye kupelekewa chakula basi yeye ndio apikia tena vyakula vingi, mahamri, makaimati, ha? Sasa pia nikapigania hilo kwamba kusiweko na matanga wala kusiweko na aidha, na kwamba mwenye aidha akiwa afanya kazi aweza kutoka akaenda kazini akafanya kazi.
Uandishi wake bado haujafika kikomo. Kwa sasa anaangazia mashehe na viongozi ambao wanaendeleza majukumu ya dini ya Kiislamu Mombasa.
Kwa hivyo mimi nataka sana vijana wetu, kwa sababu iliyoko hapa pwani vijana hawasomi bwana, hasa Kiswahili. Pia nakokoteza sana, naandika article kuonyesha watu wa Kiswahili wafeli sana Kiswahili hapa kuliko watoto wa bara. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawa wategemea Kiswahili cha nyumbani ambacho hakiko tena katika vitabu wala katika standard Swahili. Hawa wao wafuata Kiswahili asili na wavivu wa kusoma, jambo ambalo lalisikitisha sana kuona vijana wetu hawapendi kusoma wala hawajishughulishi na mambo ya elimu kuwa ya kawaida. Wasoma, wakisoma wajua wafaulu, kwa sababu yale wasomeshao ndio basi, na kusoma ni jambo la maisha.
Niliwahi kufika kwake kumtembelea mzee wetu Faraj Dumila na kukutana na familia yenye bashasha. Mzee huyu kwa familia yake ni kipenzi. Haya yalikuwa makala ya mzee Faraj Omar Dumila.